Kwa hiyo naamini itatusaidia sana hata na sisi tutakapoamua kufanya kazi hii yetu ya sensa, hili halitakuwa
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar, ambapo kamisa wa sensa ya watu na makazi Balozi Mohamed Hamza alipofika ofisini kwake akiambatana na viongozi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu kwa ajili ya kujitambulisha kufuatia kuteuliwa kwake kushika nafasi hiyo. Makamu wa pili wa rais amewataka viongozi hao kuendelea kutoa elimu pamoja na kuhamasisha jamii kupitia ngazi zote kwa kuwatumia viongozi mbalimbali kupitia ngazi ya mikoa na wilaya kwa lengo la kuwaweka wananchi tayari kuhesabiwa muda utakapofika.
Kujua idadi yetu ili serikali iweze kupanga mipango mizuri ya kiuchumi na kijamii katika kuleta maendeleo na si vinginevyo.
Mheshimiwa Hemed ameutaka uongozi huo kuendelea kuainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuziwasilisha serikalini ili ziweze kupatiwa ufumbuzi kwa wakati stahiki, huku akiwahakikishia ushirikiano wa karibu akiwa yeye mwenyekiti mwenza wa kamati ya sensa ya watu na makazi nchini.
Mimi niwaambie tu kwamba muda wowote mkiona kuna jambo lolote na sisi tunaliona haja ya kulijadili, niambie tu, inapatikana kwa ajili ya kuhakikisha kazi hii inafanyika vizuri.
Akijitambulisha mbele ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kamisa wa sensa ya watu na makazi Balozi Mohamed Hamza amesema anamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake kwake kwa kumteua kushika nafasi hiyo na kuahidi kuwa atafanya kazi zake kwa uadilifu katika kufanikisha lengo lilokusudiwa.
Na tutahakikisha kwamba kwa pamoja, kwa mashirikiano, sensa ya mwaka 2022 itafanikiwa kwa ufanisi mkubwa na kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa.
Naye mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Bi Mayasa Mahfuz Mwinyi amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa ofisi yake imejipanga vyema kuendesha zoezi hilo, ambapo tayari imeandaa dodoso za ngazi tofauti ili kutoa fursa kwa ngazi hizo kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Bi Mayasa amesema zoezi la majaribio la sensa ya watu na makazi litajumuisha jumla ya maeneo 10 katika mikoa yote ya Zanzibar.
Teknolojia hali ya juu. Kwa hiyo tutajitahidi, nafikiri nguvu kazi ipo.
Nikiripoti Kasimu Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.